Thamani in association with KCB Bank.
This week on Thamani, we camp in Isiolo County to meet with Moses, a beneficiary of KCB's Tujiajiri program, which stepped in in the nick of time after his contract with an energy company expired. Today, he owns an electrical shop in his new home away from home, Isiolo County. My name is Edna Mwenda, and welcome to Thamani.
My name is Moses Muriungi, the owner of Mosevika Soundcheck Electrical Shop, located in Isiolo. And I started it last year, November, that's when I opened it, but I started it earlier back, stocking it slowly by slowly. And I deal with the electrical appliances, I deal with the electrical installation, even repairing faulty diagnosis to customers. Whether it's faulty, I go then I repair for them, then I come back. So I am also going to field. Before I started this electrical shop, we started in partnership with my brother, and we were selling milk and gas and eggs in wholesale. Then when the pandemic came, the demand was high but supply was low. Then bei ikapanda and it was hard for us to convince customers that maziwa imepanda juu yetu ilikuwa ya wholesale. Then mwishowe ikaanza kushuka, then tukafunga, then ndio nikaanza kujipanga nifungue sasa as a sole proprietor ya stima, since I had skills in electrical installation. Ndio nikaendelea hapo sasa. Ni ya 7 watts na ni energy saving. It wasn't all that easy. Nilianza nikiwa niko na kibarua mahali, alafu pole pole naanza kustock nikiwa nalipa duka nikiwa sifungui, naeka stock pole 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 pole, then finally on November last year I opened it officially. Then I started operating it while having someone, my wife, supporting me when I was not around. What made me to start this business is that I earned electrical skills. I was sponsored by KCB. I learned electrical technology in Eastern College, Nairobi. Then so I earned skills. And then I got a contract with the Kenya Power since last year, February, up to this year that first, when my contract iliisha, then ikakuja sasa kujiajiri. And when I was in that I started investing slowly by slowly, nikiweka stock, ndivyo nilikuwa najulikana na customer, then I ventured into it direct. There was a time I had someone, one employee started helping me when I was in Kenya Power from November to February this year. Then that time my wife was also assisting me when I was not around, since I was reporting here after job evening. It wasn't all that easy, but I thank God I've reached at this point. In terms of bookkeeping in my store, when a client has come, there's a receipt that is written. Customer akiandikiwa, najua, nakuja tu naangalia, naona zile vitu zinaenda haraka, najua kama ni bulb zinahitajika, kama ni socket. Hii inanisaidia tu nijue zile zinaenda and the things that are needed in this market and this town. So it helped me to improve on what they need every time. I also managed to know the money that I collect every day or after every month, najua ni hiki na najua kama naweka faida ama ni profit kupitia tu hiyo nini record. Wakati nilikuwa kazi huko Kenya Power, ni ile nilikuwa napata per month, nilikuwa na save kidogo, tunasaidiana na bibi yangu, tunaweka kidogo kwa duka, ingine tunasaidia watoto since we have 3 sons. So we struggled, we put it small by small, then finally we opened it. I want to thank KCB Foundation for the scholarship they gave me on 2019.
When I went to Nairobi, nikasomea electrical technology. I got skills on how to install electricity. Tulifunzwa mambo mengi, nikajua jinsi ya kujitegemea na kujitafuta. Nikawa na kile ambacho naona mbele. That's what motivated me to work day and night to ensure that I've raised this shop to the level it is today. I knew KCB scholarship through a friend. Nilijua kupitia yeye, nilimweleza nahitaji kwenda kusoma. Finally, he connected me. That is when ilikuwa imeanzia huko, nikaingia 2019. The most challenge in my business is not enough capital to help me to serve my customers. So I think I serve almost a quarter. Wakati mwingine nakuanga sina kitu fulani, customer anasema aende kununua kwingine, wengine wanaenda mahali watachukua zikiwa piled pamoja. Sasa inakuwa tu changamoto. I'm trusting God I will be having everything that customer needs. Since huku kunakuwa, kila mahali kunakuwa, Isiolo inakuwa, so tunahitaji vitu mingi za stima. Watu hawatumii solar siku hizi sasa, tunatumia vitu za stima, kwa hivyo kuna a lot of demand. My client, they are the customers that we used to serve when I was in Kenya Power, nikiwapigia simu tukienda kuwahudumia, so wakipata shida wananipigia. Sometimes I don't refer them to the office, na washughulikia mimi nikiwa huko nje. Na then kuna home owners wenye wako na manyumba yao na nataka installation ya stima, naenda na wainstalia. Then pia wao they used to market me, wanani market kwa wengine, so ndivyo inaendelea hivyo. And our makanisa, kanisa yetu inajua mimi ni wa stima. Nao wengi wananipigia, they connect me with other customers and my friends. And then the most who support me highly ni mafundi wa stima wa Isiolo. Nawashukuru sana since wanajua mimi ni fundi na niko na duka. So wakiingia nitakuwa na wauzia na nawasaidia field. So hao ndio customer wa everyday since they deal with customers wale mimi sifikii. Kile ninaomba tungeweza kusaidika ni kuhusu capital. Since kama mimi na serve a quarter of my customer, so three quarter wanaserviwa kwingine. If I can have enough capital, I can stock my shop. Customer akiingia nampea kile kitu chochote anahitaji, since I'm losing some of them. In the next 5 to 10 years, naona hii duka ikiwa the leading electrical vendor in Isiolo and neighboring counties. Since I have the vision with my wife, we know what we are seeing ahead of us. I'm also going to field, serving customers, installing electricity. Niko na mafundi, tunafanya nao kazi huko nje. So nashika contract, naifanya, naachia mafundi na kuja pia mimi hapa. So napata faida na napata pia mali na niko na kazi. I thank KCB for the scholarship they give me. I didn't hand electrical skills, but according from the course that I, skills that I attained from them, niliweza kunisaidia na lea familia yangu mzuri. Niko na vijana wawili wangu wako shule na last born tunamshughulikia mzuri, now 11 months old, and I thank God since hiyo kazi ya stima, hiyo skills nilipata. Kama kunaye kuna hiyo skills na hajaitumia mzuri, na muomba tu ajitokeze field. Since inasaidia, kama mimi nalea familia yangu, mbona isilea mwingine? Na no one will market you. Utajisaidia tu pole pole. You must take risk of where you want to go. Then you be tired of kukaa kwa nyumba. Usikae kwa nyumba sana. Ujitokeze, ukipata changamoto huko field, ukipata changamoto huko nje, sometimes unatumiwa na mafundi wengi na hawakulipi. Wanakupea tu kitu kidogo, but there is something that you want to attain. Kwa hivyo ningeomba wengine wote wenye tulikuwa na wao na wenye wamekuja hivi karibuni kwa KCB Tujiajiri, ningeomba tu wajikaze, tusingojee hata kusaidiwa sana. With that skills tutaweza tu kujijenga.
Katika maisha yetu.
Just as Moses mentioned about utilizing skills, he urges young people to get into technical programs that advance on their craft and even make a living out of it. I hope you've enjoyed this episode of Thamani from Isiolo County. My name is Edna Mwenda. Please enjoy the rest of your viewing.
Thamani in association with KCB Bank.
Who is a true partner? They go out of their way to help you. They step in when you need them the most. Because a true partner is a partner kwa ground. KCB Bank, go ahead.